Ni wakati mwema tunapoenda mbele ya Mwenyezi Mungu tufungue mioyo yetu asubuhi ya leo. Manake leo tunaingia mahala hapo hapo Bwana ameniambia nitende kulingana na mapenzi yake. Bwana asifiwe. Kungojea, subira. Bwana asifiwe. Kungojea ambao ndio tunaita subira. Haleluya. Jambo hili la subira au kungojea au kuwa na wakati wako wa Mungu Baba kuja kutenda jambo umekuwa ni kama kero kwa wanadamu. Bwana asifiwe. Umekuwa ni kero kwa wanadamu. Bwana asifiwe. Lakini kwa ajili Mungu anatupenda, anataka kila mmoja wetu awe na subira. Bwana apewe sifa. Ndiposa wakati mwafaka wa Mungu ujapo, anakuja ili abariki wakati wake ufaao. Bwana asifiwe. Kwa sababu anasema hivi, hata ukisoma katika maandiko, yeyote yule amngojeaye Mungu hupokea baraka. Bwana asifiwe. Kienda hapo Zaburi 130. Zaburi 130. Nitasoma ama brother atasoma ili tuweze kusikia vizuri. 130 mstari wa 5. Hebu soma brother.
Ndũire o njetereire Jehova, ngoro yakwa ĩkamwetagĩrĩra, ngerĩgĩrĩra ũhoro ũrĩa anoiga.
Soma kwa Kiswahili. Sorry. 135.
Nimemngojea Bwana, roho yangu imengoja, na neno lake nimelitumainia.
Bwana asifiwe. Katika hii hali ya kumsubiri Bwana asipewe sifa, au kuwa na subira kumngojea Bwana ndiyo kero kubwa sana kwa wanadamu. Bwana asifiwe. Na wakati mwingi dada na ndugu, tumengoja hata kama vile wakulima walimavu, ama wakati ule mtu ameenda shambani analima na kupanda, wakati ule unalima na kupanda, kila mmoja wetu huwa anangojea. Bwana apewe sifa. Na sio watu wote huenda kulima shamba pale pasipokuwa na dalili ya mvua. Bwana asifiwe. Kwa sababu hayo majira yote tunayajua na tunayafahamu na kuyaelewa. Mwaka fulani au mwezi fulani sisi huanza kulima au tunatengeza ardhi yetu, tunatoa magugu, naanza kutengeza mitaro au zile terraces whatever unaziita, ndiposa niweze kuweka mbegu zangu ardhini, kwa sababu mvua yaja na mimea yangu itamea. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo unasubiri kama mkulima. Sidhani hapa kuna mtu amewahi kupanda leo leo hii na akala leo leo hii. Bwana asifiwe. Sidhani kunaye. La, hakuna. Haleluya. Naye huyu anasema nini? Nimemngoja Bwana, roho yangu imengoja. Nimemngoja Bwana, roho yangu imemngoja, na neno lake nimelitumainia. Bwana asipewe sifa. Kwa sababu usipolitumainia neno la Bwana, uwe na subira ndugu, uwe na subira dada, nikose subira hata mimi. Bwana asifiwe. Hakuna baraka waweza kuipokea. Bwana asifiwe. Those who wait on the Lord. Bwana asifiwe. Upokea yaliyo mbivu. Haleluya. Kwa sababu jambo hili kutoka mwanzo wa dunia, hata tunapotazama wana wa Israeli wakiwa kule katika nchi ya utumwa kule Misri, miaka 400 walingoja Mwokozi. Bwana asifiwe. Na Mungu na wakaachilia. Na hata katika hali ya kungoja kule, walikaa wakiwa na ile hope ya kwamba siku moja, wakati mmoja na dakika moja tutatoka katika nchi ya Misri. Bwana asifiwe. It was in them. Si ati walisahau. Walikuwa, manake hili ni jambo lililofanyika nyakati zile na wakati huo walipokuwa katika nchi ya utumwa. Nimengoja Bwana, roho yangu imengoja, na neno lake nimelitumaini. Bwana asifiwe. So there is hope. Bwana asifiwe. Kuna hope. Nitangoja. Unatumaini, nitangoja, maanake yeye mwenyewe amenena hivyo. Eti nitaja kuwatoa watu wangu katika nchi ya utumwa, niwapeleke katika nchi yao wenyewe, ambao watakunywa maziwa na watakula asali. Bwana asifiwe. Ni neno nzuri na njema zaidi. Nimeanza hapo ndiposa tujue kwamba kule kungojea, moyo wako umengojea, hebu kuwa na hiyo subira. Haleluya. Mose akiwa pale kando ya bahari, na huku amesongwa na watu zaidi, mawe yashambuliwe, kifo kwa Mose kinakuja. Manake mtu mmoja akianza kutupa jiwe kumgonga Musa pale, wengi nao watafuatilia. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini kuna jambo Mose aliwaambia, ngojeni muone mkono wa Mungu leo hii vile utakavyofanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haikufanyika dakika ile tumpige mawe. Haleluya. Kuna kile walikuwa wanangojea, kuna kile walikuwa wanatumainia, kuna kile walitarajia. Bwana asifiwe. Na leo hii tarajia yako ni gani? Hakuna baraka za microwave. Hakuna baraka za microwave. Na usidanganywe na mtu alikutolea unabii wa uongo. Hakuna baraka za microwave. Bwana asifiwe. Haleluya. Ati unaweka ombi ndani ya microwave, ha, ndio inatoka. Hakuna. Na sio mzaha niko nao. Hakuna baraka ya microwave. Bwana apewe sifa. You have to wait. Haleluya. Ni mbegu umepanda, ni ardhi umepalilia. Dadangu, ndugu yangu, hauwezi kuwa leo hii umezaliwa ndani ya nyumba ya utajiri, wewe ni tajiri. Hauwezi. Bwana apewe sifa. And I can prove it to you dakika hii. Mwana wa Mungu Yesu Kristo alizaliwa horini. Bwana asifiwe. Alizaliwa horini, akanyenyekezwa kutoka mwanzo, akakosa ile fahari. Bwana asifiwe. Akakosa kule kuinuliwa, na akakuwa na babaye Yusufu na mamaye Mariamu, wakitoroka wakienda huku na kule. Aliitwa mtoto wa mseremala, fundi wa mbao. Bwana apewe sifa. Na hakutukuzwa, hakuinuliwa, manake alikuwa hakubaliki. Lakini kuna wale walijua kwamba kuna jambo imezaliwa kwa huyu mwana. Ufalme wa baba yake ni wa mbinguni. Bwana asifiwe. Na hata kama alikuwa mwana wa Mungu, wakati ule yeye alipokuwa mtoto hakuinuliwa, hakutukuzwa, hakwenda kwa madaha, hakuwa na maringo, hakuwa na mikogo. Hata in fact alishangaza wengi sana kule ametoa hekima. Bwana asifiwe. Akasubiri mpaka dakika yake iwadie. Na ukiangalia Yesu Kristo alianza kazi yake maybe akiwa na miaka 30, sivyo? Sisi tunalia hata ukiwa miaka 18 nataka kuwa tajiri. Utajiri huu, niwaambie dada zangu na ndugu zangu, leo hii ni wa wale wote wamkubalio Yesu Kristo na kuamini wakiwa na subira. Bwana asifiwe. Na hapa unapoona ya kwamba nimemgoja Bwana, roho yangu imemgoja na neno lake nimelitumainia. Bwana apewe sifa. Hakukosa kulitumainia hata wakati wa majaribu kule jangwani, alijibu kama vile maandiko imesema. Bwana asifiwe. Imeandikwa. Kwa hivyo alitumainia neno la Mwenyezi Mungu. It is written, it is said. Bwana asifiwe. Na vivyo hivyo likawa la kutimia. Hati hutamjaribu Mungu Mungu wako, lakini sisi twamjaribu kila dakika, kila wasaa na nukta. Bwana asifiwe. Haleluya. Usipokubali kutoa huu mwili uwe dhabihu ya kumpendeza Bwana, uponde we mwenyewe, uondoe we mwenyewe. Ni sharti uponde huu mwili, unyenyekeze. Haleluya. Iko siku, ama niache kuingia hapo, wache niendelee na neno la Bwana. Bwana asifiwe. Sitaki kutoa mfano dakika hii. Haleluya. Bwana asifiwe. Iko nyakati mwingine Weza kujiuliza, mbona nikazaliwa katika hii nyumba? Bwana asifiwe. There is a time nililia nikiuliza mke wangu kwa nini nilikuoa. Nikasahau ya kwamba nimelewa vizuri na wazazi wangu, mashule kutoka nasari ile nimesomea mpaka nikawa mtu mzima kwenda kazi na kufanya kazi. Siku ile mambo iliharibika, namuuliza mbona nilikuoa nikulete kwenye taabu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ile fikira nilikuwa nayo. Nikanyenyekezwa, tukanyenyekezwa. Huyu mtoto unaona hapa hata alikuwa hajaona cockroach. Alikuwa hajui dudu ni nini. Ati dudu? Alikuwa hajui dudu. Bwana asifiwe. Na kuna siku aliona dudu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mambo fanyika. Bwana asifiwe. Na Mungu anakuja akifutilia mbali mambo mengi. Haleluya. Usipo mgoja kwa moyo wako na ulitumaini lile neno, weza kujiuliza kwa nini niliokoka. Na wakati nalimkubali Bwana na nikasema yes I do. Maanake kusema I do ni kuwa na harusi na Baba Yesu Kristo uwe wake. Sio asali umeanza kula kitu ngumu. Si njia rahisi ya kwenda mbinguni, miiba mingi safarini. Si njia rahisi, lakini najua Mwokozi yu pamoja nami. Oh, la, la, si njia rahisi kutembea na Yesu, kuongoza safari, mazito huyarahisisha. Bwana apewe sifa. Mazito huyarahisisha. Ngoja Bwana, moyo wako uwe na utulivu hata wakati wa shida. Juzi wale tulikuja hapa maombi, kuna jambo niliwaambia. Kuna jambo niliwaambia hapa juzi on Wednesday. Nikamwambia wacheni kilio leo hii. Wacheni kilio. Wale tulikuwa hapa mnakumbuka vile tulikuwa maombi. Wacheni kilio. Muone mkono wa Mungu kitenda leo hii katika hali ya kumwambia asante. Na kama sasa hiyo Kenya iko na shida, tukiambiwa kesho kutakuwa hivi, kesho kutakuwa hivi, Friday kutakuwa hivi, Sunday kutakuwa hivi. Bwana asifiwe. We came here on a Wednesday. Kaambia wacheni. Tukaingia Zaburi 148. Tutaomba na hii kumuinua Mungu. Viumbe vya dunia, vya angani, maji, mto, ng'ombe, kila moja, wateule, mashe, Bwana asifiwe. Wote vijana, wasichana, wanamwali, wote washukuru Mungu. Si kilio tuseme shindwe leo hii. Bwana asifiwe. Ati kuna Gen Z, sijui ni wa Gen Z. Bwana asifiwe sifa. Haleluya. Kuna yeye yule ambaye ni zaidi ya hiyo yote. Na watu mikaona ni kama wanachukua jambo hili kama mzaha, lakini sio mzaha. Hata wakati wa shida tukuzisha Bwana. Tulipoomba hiyo, rais alienda akasema ametolewa hiyo mambo yote. Bwana apewe sifa. Tukaomba hapa, rais akafutilia mswada mbali. Hatukumtaja sisi. Kaambua omba tu ifanyike. Bwana asifiwe. Jambo hili likaondoka. Vijana hawakwenda kwa mtaa tena kuandamana. Haleluya. Na watu wakasahau. Kwa sababu tulitukuzisha Mungu hata wakati wa shida. Tuliinua jina lake. Na tukasema adhama ya Mwenyezi Mungu iko juu mbinguni inatazama nchi ya Kenya. May his will be done and only his will. Bwana apewe sifa. Vijana hawakwenda tena rioting. Bwana asifiwe. Na ni siku hiyo ilikuwa imebaki kesho wafanye vile walikuwa wanaenda kufanya. Muone tena maafa mengine na vifo. Kwa hivyo kuna kungoja. Bwana asifiwe.
Moyo wako ungoje na neno la Mwenyezi Mungu ulitumainie. Bwana asifiwe. Isaiah 40, Isaiah 40. Hallelujah. Wacha tumege neno la Mwenyezi Mungu. Isaiah 40 31 hapo. Natumai. Hebu soma 30 na 31. Isaiah 40 30 na 31.
Anake o nao nĩmakorwo nĩ hinya na manoge, o nao andũ arĩa matarĩ akũrũ nĩ kũhĩngwo makahĩngwo mũno. No rĩrĩ, andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo. Makombũka na igũrũ na mathagu o ta nderi, na mateng'ere na matinoge. O na ningĩ magetwaraga oro ũguo na magũrũ, na matiũrwo nĩ hinya o na atĩa.
Amen. Soma brother.
Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa bwawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Amen. Bwana asifiwe. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Bwana apewe sifa. Neno la leo, dada na ndugu katika Kristo Yesu, ni kusubiri. Bwana apewe sifa, kungojea. Haleluya. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa bawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana apewe sifa. That means hata wakati ule umechoka. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu huwapa nguvu wazimiao, huwaongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Bwana asifiwe. Na hivyo ndio maandiko inasoma hapo, ukisoma hapo mstari wa 29. Haleluya. Lakini nataka tusome 30 na 31. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kule kungojea, wale wanaomngojea Bwana, Mungu huja akawatia nguvu. Wale wanaozimia, Mungu huja anawainua kwa uweza wake. Bwana asifiwe. Eti wanapaa kama vile tai. Haleluya. Wakati wa 82, wakati wa 82, wakati wa ile aborted coup, wakati kulikuwa na ile ya kunini serikali, kupindua serikali, tulikuwa tumesimama nje mimi na dada, na ndugu moja alikuwa neighbor, akaniangalia akaniambia, Baba Kevin, yes, sasa nikuulize, hebu angalia sasa, angalia ule mwewe, hana vita na mtu. Bwana asifiwe. Alikuwa mzee wa Kijaluo, alikuwa neighbor. Na sasa sisi tunauana kwa nini? Na mali pale tulikuwa tumekaa, action yote ya mauaji tuliona. Bwana asifiwe. Mali ilikuwa nikiishi, manake jeshi ilikuja ikapitia kwa msitu fulani ulikuwa hapo. Tukatoka nje nikamwambia, wacheni niwaambie kitu kimoja. Nataka muangalie pale kwa ile bush. Ile sio bush iko pale. Ile ni watu wamevaa nini? Wamevaa majani na wanaenda hatua kwa hatua. Ile 1 2 3 kaba wanakaba. Sasa bush ilikuwa inakuja ikisonga. Bwana asifiwe. Bush ilikuwa inakuja ikisonga. Ndio huyo mzee akasema, hebu angalia. Makombora yote yakitupwa kule Air Force, tuko macho. Bwana asifiwe. Mzee akanionyesha ndege. Yule ndege hana habari. Anaenda anapaa. Anapaa tu. Yeye hajui lolote. Lakini we mwanadamu uko na vita na mwenzako. Bwana asifiwe. Nataka kuambia nini leo hii? Ya kwamba wale wanaomngoja Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kama bwawa za tai. Vile anasoo kule juu, yeye ako na freedom.
Bwana asifiwe. Yeye ana so juu, anapaa juu, ako na freedom. Huku chini kuna war, lakini yule tai ana freedom kule juu. Bwana asifiwe. Anapaa. Watapiga mbio wala hawatachoka kwa sababu wamengoja Bwana. Kile umesubiri kukipata, wakipata pasipokuwa na haraka. Bwana asifiwe. Kile unasubiri unakipata pasipokuwa na haraka. Lakini ukiwa na kule kufedheheka, wasiwasi mwingi, nitapata nini? Utaachana na Mungu. Bwana asifiwe. Nalimgoja Mungu, nikamgoja Mungu, na Mungu na akaja na akatenda. Na nikaambia my wife na watoto wangu, msije kujali, na mgoja Mungu na Mungu atatenda. Na siku moja kama asubuhi ya leo, Mungu akaja akatenda. Bwana asifiwe. Madeni nikayalipa na si mkopo, lakini tulikuwa tunataka kupiga mbio. Ni ushaona TV imekonda? Ushaona TV imekonda? Karibu sema kuna shetani kwako. TV inakonda hivi, hatuoni TV. Kila kitu inaenda. Magari zetu zinalala. Bwana asifiwe. Gari zinalala. Bwana asifiwe. Vitu tunafanya ndani ya nyumba, ungesema labda nimenoki na sikunoki. Bwana asifiwe. Niwaambie, nilichukua jik. Nilikuwa na underwear zangu zilikuwa za rangi. Sasa nimekaziona siku nyingi, miaka mingi. Nikasema leo hii nitabadilisha, ndio ninunua mpya, nikamwagilia jik zikakuwa white. We nini? Zikawa white, Baba Shiro. Ikiwa ya blue inakuwa white sababu nimeiona miezi mingi. Si madoadoa kama shati ya ami, white. Hallelujah. Ndio nione nimenunua ingine mpya. Na inakuwa brand new kwa jik. Huyu jamaa hajui. Hata angeniambia ala ulinunua ingine. Bwana asifiwe. Na mimi namtengezea mke wangu always wakati wake. Na katakata t-shirt zangu. Bwana apewe sifa. Nikimwambia sasa tuliona tuje tupate hii shida. Sisi tulikuwa tuna shida, tulikuwa tumebarikiwa. Bwana asifiwe. Lakini wakati tumeingia kwa Mungu mambo ikaanza kuwa mambo mengine na hatukubadilisha, tukamgoja Mungu. Bwana asifiwe. Na wafundisha ngojeni Mungu muone. Na mkumbuke wana Victory. Tukiwa kule Bwana alisemaje? Victory haina maskini. Maskini ni wewe unajifanya. Alisema nendo waambie hakuna maskini. Tubu tu na kukiri. Bwana apewe sifa. Unafikiri mchezo mwanaume? Tena nikaitwa na mwanaume mwenzangu ananiambia njoo mzee tuende mahali. Nikakanyaga jiwe. Jiwe, imagine jiwe imekaa hivi ikatoboa kiatu na sina kingine, nikaanza kwenda hivi ni kama mtu mgonjwa akili. Kiatu ikapasuka. Ni nini mbaya? Nikamwambia sio kitu. Nakanyaga mawe na niko na kiatu. Na yeye kwanza ako na mguu ya mbao. Hebu sikizeni, yeye ako na mguu mmoja, mguu yake moja ni ya mbao. Na mimi hii kiatu imechapa. Naenda. Bwana asifiwe. Dada ananiambia, nenda ukope pesa, sikopi. Tutafanya aje tukae? Mungu si anaona. Na Mungu ananitumia tu. Ananitumia tu. Mwanamke anakuja kwangu. Mtoto amekufa ndani ya tumbo, mimba yake haifanyi. Anaambiwa kwanza ukienda kutolewa mtoto utakufa pale kwenye ile meza. Na anakuja kwangu. Ananitumia wakati ule niko mdhaifu. Na tunaomba mimi na dada. Mtoto anafufuka pale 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 akiwa tumboni. Na nguo ya mama inakuwa ni miniskirt. Sababu alikuwa kuja na nguo fupi. Mimba inainua mama anasema nitaendaje? Uko na nguo inaweza nitoshea. Maana mtoto ameanza kucheza na alikufa siku mbili zimepita. Bwana asifiwe. Wakati ule wewe ndio mdhaifu, ndio Mungu anakutumia. Ngojeni Bwana, roho yako ingoje Bwana na moyo wako utumainie neno lake. He's coming. Already ashakuja.
Hata dakika hii, na nitakwambia leo hii, vile kulivyo leo hii sivyo kutakaa kesho. Wajua tumezoeana kiwango, naambia mtu asema yeye ni kusema usema, but mimi ni kusema usema. Bwana asifiwe. Nitasema yale Bwana amesema, sitasema yangu. Wewe ukichukua ndivyo hivyo kulivyo, ndio utaona unakuwa unakaa vile vile. You don't expand. Haupanuki, hauendelei, kwa sababu moyo wako unatia giza. Bwana asifiwe. Moyo wako unatia giza. Ngoja uone, utapata nguvu mpya na utapaa ama utapanda kama vile bwawa, kama tai, na utapiga mbio wala hautachoka. Hautachoka nini? Hautachoka kumngoja Bwana. Utakwenda kwa miguu wala hautazimia. Watu wakikuangalia. Siku hiyo niwaambie, ukiwa na hiyo shida yote, Mungu alinipatia katumbo. Nilikuwa na katumbo wewe, si ndio? Na kanyama kengine hapa hivi. Naitwa Maharambe na sina kitu. Sina lolote. Nikifika pale nikipewa chakula, nikikumbuka watoto wangu hawali, nasema nimefunga. Na naambia Mungu nisamehe sababu wewe ndio umeninyima. Haleluya. Na wewe wenye huko unasema oh, okay. Na kasoda, nikamwambia kasoda. Nikiangalia manofu ya kuku na nyama za mbuzi pale, God. Hakika nilitoka bila kula. Niko na msimamo. Mungu kwangu atatenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi wale wanamgoja Mungu kwa kweli leo hii? Wangapi wamevuna? Wangapi leo hii wamengoja Mungu pasipo kuogopa, wamevuna? Haleluya. Nawe Mungu ukianza kuvuna, vuna vilivyo, usiwe na maringo. Bwana asifiwe. Usiwe na maringo. Ni vile wasipendi kutaja, kushinda kitaja nikitaja nikitaja hivi, huyu alifanya. Kamwambia ni ufanye hivyo, ni Mungu akifanya. Na Mungu na anakuja na anafanya. Na leo hii anakulia hiyo hiyo. Bwana asifiwe. Na sina wivu. Eti fulani amebarikiwa zaidi, hiyo ndio furaha yangu. Na Mungu anakuja na njia zake. Haleluya. Ni vipi vilivyo vema dada na ndugu? Ni ukae na huzuni. Huzuni ikuingie ndani yako. Huzuni ianze kukukula mpaka unakuwa na ulcers. Huzuni iingie mpaka anza kuwa na wivu na mali ya watu. Huzuni iingie, hutaki kuona mtu fulani. Huzuni iingie, uanze wewe mwenyewe kuwa ni chukizo. Haleluya. Jifungue hiyo minyororo. There is a time tusemaje, wewe Baba ndio nimengojea. Mungu akanipatia test kubwa sana. Na ni Mungu alinipatia hiyo test, nitawaambia leo hii. Na akanichukua. Kesho nitakuja na hizo viatu hapa, nitawaonyesha hizo viatu. Akanichukua. Twende nikuonyeshe. Na akanipeleka mbali. Na mimi akanipatia nguvu na mamlaka ya kutaja majina ya ile chombo na safuria. Akasema twende. Na mlango tukaingia, mimi ni kama tumeingia naye na kaka. Na ikapaa juu. Nikasema hii nimeingia kwenye capsule. Bwana asifiwe. Nimeingia kwenye capsule. Kufika mahala pengine nikakutana na chombo chengine. Mimi mwenyewe nikakiita commander module. Bwana asifiwe. Oh, hii ndio commander module. Manake sasa leo nilikuwa na nguvu zaidi ya kwenda kule nilipeleka. Bwana asifiwe. Na kufika kule nilifika. Tulipofika mimi sijui alishuka saa ngapi. Mimi nilimkuta huko. Akaniambia fungua mlango. Nikaangalia kwenye kioo, nifungue mlango, nikamuuliza sitoki hapa nikikufa. Manake nikiangalia nje kwa kile kioo, na yeye alikuwa amesema amekaa pande hii, lakini tukifika kule mimi nasikia mtu anaongea huko, nasikia sauti inatoka nje, si mtu. Nasikia we fungua mlango. Nikamwambia sitoki, nipatie tanki ya hewa. He. Toka nje. Sitoki. Akaniambia open the Door. Mi sioni matawi yote ina move huku na sioni hata miti. Mara ya tatu, open the door. That is a commanding voice. Bwana asifiwe. Nikafungua, toka nje. Nami nikamwambia, if you say so. Bwana apewe sifa. Ikiwa ni wewe umenena hivyo nitoke. Kajua sitakufa, nikasimama nje. Kile chombo, mlango umefunguka. Akaniambia, shut the door. Funga mlango. Hapana, wewe wacha story. Lakini napumua vizuri tu. Wacha ikae imefunguka, funga mlango. Ngajua leo nikaa Mungu anataka kunichukua nini. Ai. Toka mbali na hicho chombo. Hatua moja lakini bado naangalia. Nikisikia kumedhoka niruke ndani. Akaniambia toka hapo. Nenda pale. Enda uzunguke pale. Akasema wewe ndiwe mwanadamu wa kwanza duniani mote kufika hapa. Nikamuuliza kama ni Amerika si wanakuja huko mwezi. Asemi kama ni kwa mwezi tu kama ni wapi ama ni wapi. Bwana asifiwe. Akaniambia mara ya pili, you are the first human being ever to have stepped here. Kanyaga hapo. Siku ile watakuja wengine kama wewe, watakuta hizo hatua zako za viatu zako. Hizo viatu zangu ndo waletea kesho mzione. Hata Joyce aliziona akasema, weka vizuri. Nikapewa amri kama zake. Weka hizo viatu vizuri. Tuwe tukiziona. Sababu hizo viatu ndio nilienda nazo. Bwana asifiwe. Na ziko na nini kubwa kubwa. Haleluya. Hata sasa nikikaa hivi naona hatua zangu pale na nikanyage. Bwana asifiwe. Nakwambia nini? Niwaambia nini na hiyo mafunzo? Trust in the Lord. Muamini. Bwana asifiwe. Muamini. Ukosefu hata kumaliza dada, hata kumaliza ndugu. Bwana asifiwe. Ni siku chache. Trust in the Lord. Muamini yeye na atakupatia. Bwana asifiwe. Lakini nilimsumbua. Waamerika wamekuja kwa mwezi atu wanakanyaga kanyaga huku. Nani alikwambia hivyo? Bwana asifiwe. Watakuja kukuta hizo hapo. Amen. Nami nikafanya kwa nguvu. Zisije kuondoka. Bwana asifiwe. My Lord is an awesome God. Hallelujah. Ni Mungu wa kweli na ni Mungu aishie. Hallelujah. Si ukwambie hivyo ati ndio unipende ama unifuate. Bwana asifiwe. Amini kile nakwambia. Ngoje Bwana atatenda na utrust kwa Mungu Baba. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hakuna mwingine akupe nguvu. Nilizimia lakini nikajipa nguvu. Kopa pesa sikopi, mpaka kaja kanipa zangu na kanikomboa. Bwana asifiwe. Kwa kungojea. Nikaona mkono wake. Hata leo hii dada na ndugu, mkono wa Bwana tutauona. Bwana asifiwe. Ikiwa yaponya magonjwa, ikiwa yafungua watu ambao wamefungika, Yesu Kristo alipofungua na kuambia huyu ndugu ama huyu dada, amka, chukua mizigo zako uondoke. Bwana asifiwe. Nikufuate la, nenda ukajionyeshe kwa makuhani. Haleluya. Wakati amekufungua ni wewe uende ufanye kazi, abariki kazi ya mikono yako, sio huyo kuhani. Bwana asifiwe. Sio kuhani. Money have I not, silver and gold have I not. Sina shaba, sina dhahabu ya kukupatia, lakini kile niko nacho nitakupatia. Inuka uende upone. Bwana asifiwe. Yule mtu pale mara moja anakuwa kupona. Na alikuwa amefanya nini? Alikuwa amengoja. Sikizeni, leo hii tunaongea kuhusu kusubiri, kungoja. Yule kiwete akamka mara moja na akaenda. Haleluya! Sababu ya kungoja. Kisimani vile vile jamaa alikaa pale miaka 38. Amengoja. Yeye na mastori zake vile sisi ndio hivi ndio tunapiga. Nimekaa, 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 nimekaa. Mungu namwambia umekaa Nini hajui yako umekaa? Haleluya. Wale wamngojao Mungu. Yesu Kristo akipita pale. Wewe unajua mimi wakati nini malaika anakuja kufuruga kile kisima, sipati mtu wa kunitumbukiza ndani. Na uponyaji ndio huu, wamuulizaje, watakaje? Sio story. Sio walikataa. Mponya ndio huyo amesimama hapa hivi. Ako pamoja na wewe, hata dada na ndugu yuko pamoja nasi hata dakika hii. Bwana asifiwe, yuko hapa. Haleluya. Angoje umpatie mastori zako ati vile biashara yako imeisha. Anajua imeisha na itaisha. Bwana asifiwe. Tena iamshe tena upya ibishe shetani. Bwana asifiwe. Tukimsimamishia visababu vya nini? Yeye yule alikuwa pale alimwambia nini? Watakaje kupona? Pona basi. Bwana apewe sifa. Na kule ameitana mwanadamu, Yesu amenyamaza. Bwana asifiwe. Na pale anakuja anamponya, anamfungua macho. Haleluya. Vivyo hivyo tunavyomgoja Bwana ndivyo Mungu huja. Lakini akwambia usitoe mastori. What do you want today? Wataka nini leo dada? Wataka nini leo ndugu? Nataka kupona. Basi pona. Bwana apewe sifa. Pona. Nini? Nini yangu imeharibika. Nataka tena iwe mpya. Yes, receive it in the name of our Lord Jesus. Bwana asifiwe. Sio story ndefu. Haleluya. Waraka wako ashausoma. Waraka wako umeshausoma, manake moyo wako unalia, ushamwandikia. Bwana asifiwe. Hapa sasa sio mambo kwa eti eti. Lakini wewe kutoka asubuhi umeamka ja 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 ja, hakuna mtu ajui story zako. Bwana asifiwe. There comes a time una kimya. Unanena na Mungu wako katika siri, na Mungu naye anakuja anatenda. Bwana asifiwe. Nguvu haitapokezwa. Yesu Kristo hakuja kwa matajiri na wale ambao hawahitaji tibabu ama tabibu. Kama wewe umepona, atakujaje kwako? Atakuja. Bwana asifiwe. Lakini kama wewe ni mgonjwa na umekubali Yesu I'm sick, nataka nini? Nataka tiba. Watakaje? Nataka kuinuliwa nawe. Nataka kuinuliwa na kutoka mahala niliko mavumbini. Inuka. Bwana asifiwe. Kwani hizi viti ameagizia, anakutoa mavumbini, anakuetisha na mafalme. Haleluya. Ni kitu ameagiza, lakini nasi we are holding back. Tunashikilia. Hatutaki kuona jambo lile likifanyika. Bwana asifiwe. Na wakati wa kungoja ni dakika hii. Na mgoja Bwana ataniokoa. Na mngojea Bwana atanifungua hii minyororo. Na mngojea Bwana kwa ajili kwangu mimi ni kimbilio na uficho, na msaada utaonekana tena wakati wa taabu. Sio niende na madaha. Bwana asifiwe. Sio madaha. Nini hii Mungu anakupa? Nini hii Mungu amekuwekea? Nini hii Mungu anasema iko katika mkono wake? Seek ye first the kingdom of God. Bwana asifiwe. Attend. Seek ufalme wake. Amekuwa hiyo ingine yote ifuate nyuma. Wewe hutaki maiko. Unataka kuwa kama vile Aaron alistudia alisema hapa hivi. Ule ndama wa dhahabu. Nini hii? Nilitupa dhahabu ikatokea ndama. Na tunasikia anachonga. Leo utakemea roho ya Aaron. Bwana asifiwe. Itakemewa. Haleluya. Tulisema last Sunday aje, shetani hatakuwa nafasi ndani yetu. Hata tuimbia hapo kawimbo. Haleluya. Hata tuimbia kale kawimbo kake. Na tulipokataa, niliona mkono mkubwa. Haleluya. Nikaona mkono wa Mungu. Tulipokataa Sunday, hata kuja nilithibitisha on Wednesday and my Lord did it. Haleluya. Bwana asifiwe. Shetani ukiingia mahali, dada na ndugu, hatuwezi kuendelea mbele. Bwana asifiwe. Hatuwezi endelea mbele. Leo hii ni kungoja, kusubiri. Stand still. Stop wavering. Stand still. Simama wima. Simama wima. Bwana asifiwe. Uwe wima, uwe gangari, liwe na liwalo. Mzungu mmoja aliondoka akaenda vita.
Amebeba Wakikuyu wa kutoka na huko nini yake na makabila wengine. Wakafika na hapa Isiolo. Kufika Isiolo wakati wa vita, wale majamaa wamebeba mikoba, wale walikuwa wakiitwa Kariakoo. Na ndio unaona Kariakoo, ile soko ya Kariakoo inaitwa Kariakoo, maana hapo ndio walikuwa wanakutana. Haleluya. Ndio unasikia Kariakoo inaitwa, si Kariakoo, ni Kariakoo. Ilikuwa ni kituo chao, itaji Kariakoo, inaitwa Kariakoo. Bwana apewe sifa. Lakini ndio sasa Afrika, Kariakoo, Kariakoo, Marigiti, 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 si Marigiti, ni market. Market. Bwana apewe sifa. Ni Wahindi kusema market. Bwana apewe sifa. Na Mkikuyu Marigiti. Unaona? Marigiti. Nani Muhindi anatamka market meaning market. Market. Marigiti. Hadi Marigiti. Bwana asifiwe. Haleluya. Mzungu anaitisha machine gun. Machine gun. Mkikuyu ananyamaza ushinga. Haleluya. Na ni machine gun. Ushinga, eh? Haleluya. Sasa unaona? Sasa mambo inaharibika hivyo. Haleluya. Mzungu kufika Isiolo, jua likawachoma sana. Na unajua maana jina Isiolo ni kusema nini? Shauri yako. Haleluya. Ama uko peke yako. Isiolo ki Somalia. Bwana asifiwe. Isiolo. Unaona hivyo? Basi walikuwa wametoka Isiolo wameenda mbele, shauri yako huko, huko ni jangwa. Akauliza, sasa unaambia tutwende mzungu tutakula nini? Mzungu akamwambia kula mawe. Kula mawe. Sisi hapana, angalia sana. Iko nyinyi na kula mawe. Hata waleo panaitwa kula mawe. Hata leo hii kinapo mahali inaitwa kula mawe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kile kimo ndani yako. Hawajitii nguvu, na hii ni vita. We are in a fight. Na hii vita tunapigana nayo si ya mwili na nyama. Bwana asifiwe. Ni ya maroho. Na tukishinda hakika tuko nao thawabu. Haleluya. Hebu Warumi. Warumi 12. Romans 12. Hebu soma 12:10. 12:10 mpaka 12. Romans 12:10 mpaka 12.
Hakwendana na ariũ angĩ, okay, sorry. Hakwendana na ariũ angĩ a Ithe witũ-rĩ, mũndũ nĩendage ũrĩa ũngĩ na ngoro ya uma-andũ. Na ha ũhoro wa gĩtĩo, mũndũ nĩendage kaba ũrĩa ũngĩ atĩo mbere yake. Ningĩ ha ũhoro ũbatiĩ kĩyo-rĩ, menyai gũgũtarĩra, rekei ngoro cianyu ihingagĩrie ihĩahĩagĩre thĩinĩ, na mũtungatagĩre Mwathani. Kenagai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩna kĩĩrĩgĩrĩro, na hĩndĩ ya thĩna kiragĩrĩriai, nakuo kũhoya-rĩ, rũmanagĩrĩriai kũhoya na kĩyo.
Amen. Soma ndugu.
Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana, kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu.
Bwana asifiwe. Kwa pendo la undugu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa pendo la undugu. Undugu kama vile tulivyo leo hii. Bwana asifiwe. Aliye kando yako ni ndugu yako wa karibu. Ni rafiki yako wa karibu. Bwana asifiwe. Sisi wenyewe, wacheni niwaambie jambo fulani. Nisipopenda, niwaambie jambo, nisipopenda hakika sitapendwa na Bwana. Na vita ni kwangu, sio kwako. Bwana asifiwe.
Agano langu na Mwenyezi Mungu ni langu na Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. You have to love. Na wakati Bwana alisema usije ukafunge huu mlango wako. Bwana asifiwe. Usije ukafunge ule mlango wako. Sijaufunga. Bwana asifiwe. Manake aliweka jambo hilo ndani yangu. Bwana asifiwe. Ukifanya hivi, ukitenda mambo haya. Haleluya. Ningekuwa ni wale wasiopenda hata saa 8 za usiku, saa 7, kale kabaridi wakati kanavuma, usikie simu, ungekuwa unaidunga karibu seme uko kwa mkutano, na ni mkutano saa 8 za usiku, si ndio? I'll call you, si ndio? Sijaifanya hivyo because I know my Lord is watching. Bwana apewe sifa. Huo huo upendo, kwa pendo la undugu, mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima, mkiwatanguliza wenzenu. Be the first. Bwana apewe sifa. Uwe kuwa wa kwanza kupenda. Wacha kusema sitakaji nani, sipendi huyu, siwezi enda na huyu. Unajua kuna watu wa hivyo, lakini kuna watu wasumbufu. Si ni kweli? Kuna watu wasumbufu. Sijui kama ni kuzaliwa, si ndio? Kuna watu wa kusumbua. Hata ukijua ni wa kusumbua, vile vile alivyo, mpende vile alivyo, sivyo? Huo ndio udhaifu wake, sio wako. Bwana asifiwe. I know atuwe uwe hivi. Na najua nikikwambia hivi uenda kugeuza mambo unasema hivi. So I know you. Na nakuchukua vile vile ulivyo. Bwana asifiwe. Na ukija kuuliza kitu fulani, kwa sababu najua unataka kuuliza ukageuze useme hivi. Sasa hapo ndipo unatumia hekima. Bwana asifiwe. Hebu ngoja tusome kidogo tusikie. Kwa pendo la ndugu mpendane nyinyi kwa nyinyi, na heshima mkiwatanguliza wenzenu. Kwa bidii, si walegevu. Jibidiisheni kumpenda Kristo. Jibidiisheni kuwa ndani ya nyumba ya Bwana badala kupiga kasheshe kule nje. Bwana asifiwe. Sio walegevu, mjipe nguvu, mkiwa na juhudi katika roho zenu. Kwanza roho yako ikikosa juhudi, Bwana apewe sifa, eti hujishughulishi na jambo, ni kama wewe kazi yako ni kusukumwa, fulani unafanya hivi, basi tukae. Na uko tu hapa nyumbani, hakuna mahali umeenda, ama uko kule na hakuna mahali umeenda, mahali popote. Haleluya. Mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Watu wengi hufikiria kuja hata ushirika ama kufanya jambo fulani ni kama unakuja kwa sababu ya pastor. No, ni juhudi yako hiyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni juhudi yako leo hii katika roho zenu mkimtumikia Bwana. Jibidiishe, ndio tuingie kwenye jambo kwa tumaini, mkifurahi. Bwana asifiwe. Kwa tumaini mkifurahi, sio makasiriko. Kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, iwe ni shida, iwe ni taabu, ni kifo, ni uhai, na mkisubiri. Bwana asifiwe. Mkisubiri na kusubiri katika hali. Bwana asifiwe. Mkidumu kudumisha kusali. Mungu yuwasikia, hawezi kosa kukutendea. Bwana asifiwe. Kwa kutumaini mkifurahi, sio kilio. Eti neno najifungua moyo wako kwa mtu ati ndio ati usaidiwe. Bwana asifiwe. Sasa ukiitwa kerero, hebu niite gekeno, sababu nakena. Bwana asifiwe. Ukijua yes, mambo haya yote Ikiwa unaona kuna jambo ambalo linaleta pingamizi, nani mtatuzi wa jambo hili? Ni Mungu Baba. Bwana asifiwe. Nani anaweza kukupandisha kutoka mavumbini? Ni Mungu Baba. Nani anaweza kukutoa kule kuzimu? Ni Mungu Baba. Bwana asifiwe. Nani anaweza fanya ukakaa na wafalme? Ni Mungu Baba. So there's no other one ambaye anaweza kukutoa mahali uliko hata dakika hii. Dada na ndugu, siwezi kukubadilisha vile ulivyo, lakini Mungu anaweza kukubadilisha. Kufumba na kufumbua macho hivi ujikute huko mahali pengine leo hii. Bwana asifiwe. Uwe ukijiuliza, je, ni mimi? Lakini nasi dada na ndugu katika Kristo Yesu twabarikiwa, milango yafunguliwa, lakini kumwambia Mungu ni asante, that is second to impossible. Shida kuambia tu Mungu asante. Bwana asifiwe. Yasema hivi, kwa kutumaini mkifurahi katika dhiki, hata katika hiyo shida furahi, mkisubiri, mkingojea, katika kusali mkidumu na kuzidisha kusali. Bwana asifiwe. Si kufifia na usiwe mlegevu. Wengi husema mimi nimechoka, ati mtu ameboeka. Umeboeka na unaboeshwa na ni mtu ama ni Mungu? Dada na ndugu zangu, haujaona kuachiliwa na Mungu wewe. Kwa sababu ya nini? Wewe ulimtumaini Bwana kwa furaha, hata ukiwa katika shida ukamsubiri katika kusali na ukadumisha kusali. Bwana asifiwe. Naye anakuja na anakuongezea na anakuzidishia, kwa sababu yeye usemi wa kinywa chake ni wa kudumu na ahadi yake ni ya milele na milele. Bwana apewe sifa. That is the God we pray. Bwana asifiwe. Huyo ndio Mungu ule tuombaye, Mungu atendaye. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni mambo mengi kwa sababu ya kungoja. Haleluya. Kungoja ni kwema. Kungoja kuna matunda. Hata hujakaa, hata maandiko imesema hivi, unangojea, unalia, hata hujaomba, haujaitisha. Ni kilio uko nacho, haujaitisha. Ask na utapewa. Omba na atakujibu. Bwana asifiwe. Juzi ukijana wangu tunaenda tu kulala. Daddy, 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 njoo, njoo, njoo. Iko nini tena? Na tumekuja tu tena. Ni wale rafiki wa Joyce. Wako wapi? Wako wengi huku nje. Dhura kuu vita. Na Joyce kila saa alikuwa anaingia laini ya Mikaeli. Bwana apewe sifa. Ni vita, ni vita. Kidogo zimejaa. Sasa mpango zilikuwa hata sasa kuingia pale mlango ya kitchen. Evans akaniambia njoo, njoo, njoo. Nyingi kweli. Nikasema okay, sawa. Tukafanya vile tulifanya hapo. Asubuhi hata kuko na moja. Kulikuwa na dalili. Hata kamoja kakuweko. Bwana asifiwe. Na zilikuwa nyingi, hata kuko na dalili. Aya, hata zile zilikuwa zimekufa walibeba.
Hazikuonekana tena.
Ni kama walibebana wao na wafu wao. Manake kuna vile tulifanya hata hakukuwa na wafu. Walibeba hata wafu wao. Haya, vile hivyo ndivyo ilifanyika. Ukingoja Bwana, yes, vita nitaziona na utaelewa hii ni vita. Tulienda na dada huko panaitwa Ngurubani, na dada yule anaitwa Mama Kelvin wa Kiambea, sio Mama Kevin wa Kiambea. Tukaenda. Hebu niwaambie dada zangu na ndugu asubuhi ya leo, tulipoenda huko Ngurubani, Bwana alikuwa ametutuma. Tukazunguka huko kwa mchele, kulikuwa kubaya sana wakati huo. Na ni maombi tu, ni maombi tu, kama tumeegesha gari mahali. Hata kuna mahali nilikawanunulia viatu hizi za raba za black ngoma ndio waweze kutembea, unakumbuka? Nikawanunulia viatu za ngoma ndio waweze kutembea huko. Nyie endeni hivi na mimi nitaenda hivi. Tukazunguka mtaa huo wote. Tukija mahala tukakuta duka. Duka ilikuwa ni hardware ama ni wholesale. Ile ilikuwa na dhuraku. Imeingiliwa na dhuraku, si dhuraku.
Mpaka mtu mwingine akakuja kuna ajui sisi ni kwamba tunaomba. Na huyu mwenye duka sisi hatumjui. Ni vile tuliingia tu mtaa. Mtu mmoja akasema, hai, hii hebu atafute waombaji waje mwambie hii ni nini. Sababu hii ni kuisha inaisha. Sababu zilikuwa zinaingia ndani na wafanyakazi sisi hatujui, wako tu hivi. Hawajui nini inaendelea. Na ni nyingi zinaingia kwenye duka, na hiyo ni vita mbaya sana ya kiroho. Bwana asifiwe. Tukawa kuomba katika hiyo area na tukajua Mungu alitenda. Nasi tukarudi Nairobi. Bwana asifiwe. Haleluya. Vita huja, lazima sisi nasi tusubiri Mwenyezi Mungu atupiganie. Soma hapo Zaburi 27. Tuko na dakika 27. Zaburi 27. Tafanya tu vile tuliambiwa, tafanya tu na malizie. Zaburi 27. Ukipata soma hapo 13 and 14.
Guca njĩtĩkĩtie atĩ nĩngeyonera wega wa Jehova ndĩ bũrũri wa arĩa me muoyo ingĩrĩ kũhoteka. Eterera o Jehova, gĩa na hinya na wĩyũmĩrĩrie ngoro, ĩĩni, no gĩeterere Jehova.
Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam, umngoje Bwana.
Bwana asifiwe. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. At this very moment, Bwana apewe sifa. Dakika ino, hii ndio nchi ya walio hai. Bwana apewe sifa. Hapa tuko, hatuko kaburini, hatuko mochwari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katika nchi ya walio hai nitafanya nini? Nitauona wema wa Bwana. Kwa sababu katika nchi ya walio hai, ukijua kwamba Mungu naye ni walio hai. Bwana apewe sifa. Mungu sio walio ambao wamekufa. Mungu anajali hivi viumbe, sisi sote. Bwana asifiwe. Huu umbo wake aliyoufanya. Bwana asifiwe. Wewe amekupatia pumzi asubuhi hii ya leo, na kwa ajili umemngojea, kwa ajili umemsubiri, kwa ajili umemtumainia, na wewe naamini ya kuwa utauona wema wa Bwana. Wapi? Si baada ya kufa, si kwenda katika nchi au kule chini ambako watu wamenyamaza. Bwana asifiwe. Ni katika nchi ya walio hai. Umngoje Bwana, wait for him. Bwana asifiwe. Uwe hodari, ujipe nguvu. Haleluya. Ujipe nguvu na upige moyo konde. Naam, umngoje Bwana. Moyo wako vile unataka kukuongoza, fikira na mawazo yako vile yanakuja kukuingilia. Usiwe na tashwishi. Piga moyo konde, liwe na liwalo. I'm waiting for my God. Bwana apewe sifa. Na mgoja yeye yule ananiambia nimsubiri. Bwana asifiwe. Hebu angalieni dada na ndugu, tunaambiwa watu wawili waweze kwenda safari kabla hawajaagana. Ni kweli. Hawezi. Saidia. Uko na nini? Uko na imeisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu wawili hawawezi kwenda safari pasipo kuagana. Bwana asifiwe. Ni lazima tuwe na agano. Haleluya. Hata wakati Mungu alipokuwa akinena na wana wa Israeli au na wanadamu, walikuwa na agano, ile covenant. Bwana asifiwe. Walikuwa wameshauriana. Nami leo hii na wewe leo hii ni sharti uwe na agano na muumba wako. Bwana asifiwe. Tazameni muangalie na muone. Wakati shetani ametupwa kutoka juu mbinguni na theluthi 3% ya malaika ambao wanaitwa mapepo leo hii. Bwana asifiwe. Alikuwa na Mungu hapa, Lakini kuna kitu niliwaambia alinyimwa kuumba. Alitaka kushindana na Mungu. Anashindana na Mungu vipi? Na Mungu ni muumba wake. Bwana asifiwe. Hebu niambie, Mungu ni muumba wake, unashindana naye, akatupwa mpaka kule juu mbinguni, wakalia, ole wangu, kweli dunia iko na tabu. Bwana asifiwe. Akijua nini imetupwa huku duniani, shetani na malaika wake. Lakini maandiko imeniambia yeye yule atakayeweza shinda vita hivi vya kiroho za Ibilisi atapokea ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Atatiwa taji, maanake utakuwa umeshinda. Amini leo hii utaona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Kile amekuagizia dada na ndugu kimo mkononi, hajawaachilia. Anasema hatujui kuomba. Hata hujaomba, hata hujaitisha, unaitisha ili ushindane na huyu. Unafunga kula na kunywa ili ushindane na yule. Na anasema hiyo sio nini yake, hiyo sio saumu yake ya ushindani. Bwana asifiwe. Ni heri hata upatie maskini, umwitie aje akule chakula kwako na umvike, umpe shati moja au joho moja au dress moja umpatie. Bwana asifiwe. Aende zake. Ati huyo ndio amefanya zaidi kuliko yule anafunga kwa kushindana. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe umengoja hata kubariki ukifa, anakubariki wakati uko katika nchi. Bwana asifiwe. Hautakufa kama hujaona hiyo baraka, dada na ndugu. Wacha kudanganywa na mtu ati watoto wako ndio watakuja kulia kama ushafa. You have to test it. Wewe ndio utatest kwanza ndio ugawe watoto wako. Bwana asifiwe. Uzao wako kwanza umwafue manofu. Haleluya. Kabla Bwana akuite. Na akuite ati kabla sababu umekula saa hiyo hiyo. Ala, umekaa kama mgumu bado. Watu nyalia. Alafu unataka kuniua kabla sijakufa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ati unaenda na 70. Nani alikwambia? Hiyo si story. Ikiwa amesema watoto wetu hawatakufa chini ya miaka 100, kwani mimi ndio nakufa na miaka 100? Si ni kukaa? Haleluya, Bwana asifiwe. Nyinyi mnasahau kitu fulani niliwaambia hapa. Haleluya. Sivyo? Paka mwenyewe akubali. Si wale wanaona familia nani pale inaendelea vizuri, mama fulani anaendelea vizuri, mama fulani ako na hii, aende akalale pale akifanya sijui vituko. Bwana asifiwe. Usiku nataka ufanye, unataka tuwafanye nini? Waangamie. Wewe huko ni kulala unalala, hata ulisahau tupi kwa mdomo na ukalala. Si ndio? Ulisahau ni kushiba. Nani amekushibisha? Bwana amekupatia nini? Zile nono. Bwana asifiwe. Na Mungu akishabariki dada na ndugu, hebu muinue kuliko mbeleni. Mwambie asanti Jehova. Asanti wewe uishie milele na milele kwa kunibariki huku umenibariki nako. Nilikuwa sina ukanipokeza. Bwana asifiwe. Kwa sababu umemgoja Bwana na ukawa hodari na ukapiga moyo wako konde. Naam, ngoje Bwana. Haleluya. Usitake kujua. Na huko ndio leo tunasema waiting, ngoja, subiri. Wengi hawapendi kusubiri. Nitakwambia jambo na msinichukie kwa hiyo. Wakati mwingine mtu anakupewa pewa ndio kubarikiwa. Si ndio? Si ndio? Kupewa pewa ati ndio umebarikiwa. Ndio mtu anaweza kukupatia na ni baraka, sivyo? Mtu anaweza akukopeshe na ni baraka na urudishe. Bwana asifiwe. Lakini kule kila siku, kila siku, kila siku, kuna siku jamaa anasema amezoea. Si ndio? Amezoea. Na sasa imagine sasa hata huyo anakupatia kusema amezoea. Si already unaona kuna kitu ambacho ye mwenyewe amekuja kuharibu. Sababu amesema alikuwa anakupatia, sasa anasema huyo amezoea. Si ndio? Kuna watu toa kwa moyo mkunjufu Moyo wa furaha. Haleluya. Lakini kupewa pewa pewa hiyo sio baraka. Leo hii mngoje Bwana akupe zako. It is not a share na yule. Sio wale usemaje umepita hapo hivi. Hapo anafanya nini? Hata kuoneshana chini. Unaona hizo viatu mimi ndio nilimpatia. Ati nini unipatia? Ile viatu. Unaona hiyo shati amevaa ni yangu. Ni yako na umempatia. Naweza tu nikugonge nao niende uchi. Bwana asifiwe. Na nipitie pale wanauza na wamenipatie na kuletea pesa kesho nani. Bwana asifiwe. Hiyo ni mimi. Hata hiyo nini nini. Bwana asifiwe. Peana na usahau uone Mungu akikubariki. Wacha kupeana na ufuatilie. Na unataka kuonesha mwingine ilikuwa ni yangu. Bwana asifiwe. Na unafurahi ukiona mtu amevaa hiyo kitu ulimpatia. Bwana asifiwe. Thank you. Bwana asifiwe. Maana huyo ndugu ama huyo dada kweli amebarikiwa na umebarikiwa mkono wako. Bwana asifiwe. Mgoje Bwana. Na mgoje Bwana uone mkono wake ukitenda leo hii. Bwana asifiwe. Na kweli na Mungu na atakuzidishia. Haleluya. Isaya 30 inasema nini? Wacheni tumege. Mgoje Bwana. Hebu soma Isaya 30:18. Uone vile Mungu anangoja.
Ona harĩa gũtariĩ ũguo-rĩ, Jehova agaikara o endete kũmũtuga na atũũgĩrio nĩgetha acoke amũiguĩre tha, nĩgũkorwo Jehova nĩwe Ngai ũrĩa ũtuaga ciira na kĩhooto. Gũkena-rĩ, nĩ arĩa othe maikaraga mamũcũthĩrĩirie.
Haleluya.
Kwa ajili ya hayo Bwana atangoja ili awaonee huruma, na kwa ajili ya hayo atatukuzwa ili awarehemu. Kwa maana Bwana ni Mungu wa hukumu, heri wote wamngojao.
Bwana asifiwe. Kwa ajili ya mambo hayo, kwa ajili ya hayo Bwana atangoja. Bwana asifiwe. Now who's waiting? Bwana atangoja. Bwana asifiwe. Bwana anangoja. Bwana atangoja. Kwa ajili ya hayo Bwana atangoja ili awaonee huruma. Bwana asifiwe. Wakati now the Lord is waiting, anangojea sasa aonee watu wake huruma. Bwana apewe sifa. Na kwa ajili ya hayo atatukuzwa. Kwa nini? Wakati wake umewadia, siku yake ya kubariki imewadia. Bwana apewe sifa. Si anawangojea. Haleluya, Bwana asifiwe. Anangoja kwa ajili ya hao, atangoja ili awaone huruma, na kwa ajili ya hao atatukuzwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anatukuzika pia kwa kuonea huruma. Bwana asifiwe. Because he's been waiting ili awarehemu, awarehemu. Kwa maana Bwana ni Mungu wa hukumu, heri wote wamngojao. Bwana apewe sifa. Heri wote wamngojao kuliko wale wasiomngoja. Because sasa inamaanisha nini? Nao amekuja kutenda. Bwana asifiwe. Sasa anakuja, amefungua ule mlango. Ni heri wale wamngojao. Manake hapa anasema nini? Watapata baraka. Bwana asifiwe. Ni heri wamngojao nani? Kristo. Bwana asifiwe. Siku na hivyo tunaimba hivyo. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya hayo Bwana atangoja ili awaonee huruma. Bwana na akishaanza kutuonea huruma, vile tumekuwa na subira, vile tumekuwa in waiting list. Bwana asifiwe. Na tena niwajulishe jambo moja, dada na ndugu. Wacheni niwaambie leo hii. Huwezi kukaa katika waiting list ya Mungu pasipo kubarikiwa. Bwana asifiwe. Mungu hakuweki kwenye waiting list ati hapa hivi nani alipata hii si sako.
Je, unajua leo hii ni wangapi wamebarikiwa tu hivyo kwa mamilioni ya watu? Bwana asifiwe. Ameachilia baraka kwa wangapi leo hii? Huwezi kukaa kwenye ile list ati amengoja tu kutoka uzaliwe uko pale pale tu. No. Ushasogea. Lakini kuna watu wasemi thank you Lord. Manake sasa ulikuwa pale bottom, umekuja pale number 3. Hauwezi kukaa kwa hiyo laini milele. Wacheni niwaambie, wakati huja kama huu. Bwana asifiwe kanisa. Kwa ajili ya hayo atangoja ili aone huruma, na kwa ajili ya hayo atatukuzwa. Hawezi tukuzwa Mungu hivi hivi pasipokuwa na jambo. Bwana asifiwe. Anaanza kutukuka kwa sababu ya nini? Ashatuonea huruma. Bwana apewe sifa. Amengoja, tumekiri, tumetubu, tumeenda huku na kule, mioyo yetu imepondeka, tumeacha mikogo yetu, tumeacha maringo yetu, ili afanye nini? Ili arehemu, awarehemu. Kwa maana Bwana ni Mungu wa hukumu. Haendi hivi hivi, atendi jambo kama vile mwanadamu hufanya kwa hasira. Mungu anapotenda jambo fulani, anafanya akiwa na kusudi. Bwana asifiwe. Hata wana wa Israeli alipokuwa akisema nitatenda jambo, ulimwengu shangae, ulimwengu baki ukiwa. Bwana asifiwe. Na lile neno kama lile nani alibeba wakati ule, yule ndugu yetu aliyemezwa na samaki, alikuwa anatumwa aende wapi? Nineve. Bwana asifiwe. Anaenda wapi? Tarshishi. Na anatumwa apeleke ujumbe kule, lakini bado hebu angalia moyo wake. Mimi hata nikienda kule Nineve kule, mimi najua Mungu hatafanya. Si ndivyo? Wewe umekuwaje unaanza sasa wewe ndio unahukumu Mungu? Unamhukumu Mungu hatafanya. Na kama haji kukuhukumu, anakuja kukubariki, anakuja kurehemu, anakuja ili akuokoe. Bwana asifiwe. Anakuja ili amekungojea ndio akuonee huruma. Bwana apewe sifa. Hata wewe pia wakusubiri. Yule ndugu yetu mmoja akwenda Nineve akaenda Tarshishi, eti anakimbia na uso wa nini? Uso wa Mungu. Mungu uko kila mahali. He is omnipresent. Bwana apewe sifa. Yuko kila mahali. Kila mahali. Na kuelewa yote na kufahamu yote. Mwisho ni nini? Kamezwa na samaki. Leo kwa sababu hautaki kungojea, unamezwa na ulimwengu. Tena mahala tu, hata biashara kibiashara. Wacheni niwaambie kweli. Hata biashara kupanuka si kwa sababu hiyo ni ndogo. Wewe ndio umeifanya iwe duni. Kakazi kale kangu. Mbona ujiti kama mtu kama ni kakazi kale? This is my work, hii ni kazi yangu na ninaipenda na ndio nafanya. Mungu ibariki. Na kutoka kwa hiyo na nitakuwa kubwa. Bwana asifiwe. Kwani ikiwa kanisa watu wanaja hapa, ni kanisa wafanya biashara, mmeajiriana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Isipokuwa hapa najua mnaweza kuwa unaangalia kwa wewe ulifunga mlango nani? Yaani kwa kanisa wewe ulifunga hiyo mlango ya nyuma. Haleluya. Unabarikiwa. Unafunguliwa milango. Haleluya. Si kuangalia katika kazi kale kangu. Unaenda unajitusimuka kazi. Wewe ni kamtu ama ni kamama ni kabwana. Ni kazi yangu hii na sionei haya. Bwana asifiwe. Sionei haya. Mungu huja wakati unaofaa. Mungu hutenda jambo wakati ule anataka kutenda. Bwana asifiwe. Ili anasema nini? Kwa ajili ya hayo Bwana atangoja ili awaonee huruma. Kwa ajili ya hayo atatukuzwa. Na wakati Mungu amekuja kutukuzwa na ameonea msichana huruma. Bwana asifiwe. Wale nao wanamalizia mambo mengine. Ili awarehemu. Kwa maana Bwana ni Mungu wa hukumu. Heri wote wamngojao. Baba huyu msichana alijaribu kuniita ati niende maombolezi, nikamwambia sikuji. Siji. Na akajua nikamwambia sitakuja. Ati kuja tu, nikamwambia sitakuja. Si unajua kile mlifanya, nilimwambia hivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo mjue kwamba Mungu wakati amekuja, amekuja kwa ajili yako.
Hakuja kwa ajili ya wale. Bwana apewe sifa. Wewe ulioko katika mbele ya uso wa Mwenyezi Mungu, wewe ndiye afahamuye, yeye ndiye anayekujua wewe. Bwana asifiwe. Ni malize tu na neno lingine moja ili tumalize kabisa, na sitaondoka hapo na sitapita hapo. Bwana asifiwe. Ni neno nzuri pia, Psalm 37, Psalm 37, nimalize kabisa. 37 7 9. 37 usome 7 mpaka 9.
Kindagĩria harĩ Jehova ũkamweterera ũtegũthethũka. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũgacĩire njĩra-inĩ yake, atĩ ũhĩahĩe nĩ ũndũ wa maũndũ atĩ ũhĩahĩe nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkithagia maũndũ ma ungumania. Eheragia marakara, tigana na matũkũya. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro, amu no gũtũma wĩke ũũru, tondũ arĩa mekaga ũũru nĩ kũng'ũrio makang'ũrio, no andũ arĩa metigagĩra Jehova nĩo makagaya thĩ.
Amen.
Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike. Mwisho wake ni kutenda mabaya. Maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojao Bwana ndio watakaoirithi nchi.
Bwana asifiwe kanisa. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Bwana asifiwe. Ukae kimya mbele za Bwana, usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Bwana asifiwe. Wewe wacha shughuli zingine na watu wengine wa kule nje, kama wale watu wanafanikiwa kwa njia isiyofaa, watu wanaofanya mambo ya hila, wezi au mtu mnyang'anyi, na bado watu kwake amejijenga. Mtu anaenda kwa waganga na wasi. Bwana asifiwe. Wachana naye. Bwana asifiwe. Kaa mbali na wao. Wewe kaa ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Bwana apewe sifa. Ukijua kwamba ni kitambo kidogo tu atakuja kukujibu, ni dakika kidogo imebaki aje akuinue. Bwana asifiwe. Ni dakika kidogo tu na wewe pia kusimamisha vile vile alivyokuagizia, kwa sababu nimewaambia na nitawarudia, usemi wa kinywa cha Bwana ni wa kudumu na hadi yake ni ya milele na milele. Kukaa kimya mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni kukosa manunguniko. Wana wa Israeli walinungunikia Mwenyezi Mungu, Mungu akawamaliza. Usifikiri jambo lile amelisahau ama hawezi kulitenda. Atakufanya ukae fukara. Wewe upigae kelele kutoka January 1st to 31st December. Hata ukumbuke ya kwamba amekulisha, amekunywesha, amekuvika, hata kama umekula kwa tabu, hata haujakuwa na ugonjwa wowote ule wa kufisha. Bwana asifiwe. Amekutendea vema, amekutendea mazuri, even the air that you breathe ni yake. Mwili huu unapaka mafuta na Lady Gay na manukato mazuri, anasema ni mwili wake. Wewe urembeshe, urembe kabisa, ni wake. Hakuna kilicho chako. Bwana asifiwe. Kaa kimya mbele za Bwana, nawe mgoje kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake. Wacha afanikiwe, wacha inuke kwa njia yote ile atakayoinuka, wala mtu afanyaye hila. Kwa sababu kuna watu wanafanya hila, wanafanya mambo ya ufisadi, wanafanya mambo hata ameenda kule kwa kutoa sadaka kokote kule wa utembea. Bwana asifiwe. Anakwambia kutoka leo hii, na anakwambia ukomeshe hasira. Si mtu amekufanya usiwe nayo. Bwana asifiwe. Komesha hasira, uache ghadhabu, wacha kuwaka na hasira, komesha kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Si kwangu, mbele ya Mwenyezi Mungu. Wacha rafiki yako. Hata kama mlisoma naye darasa moja na ameinuka, achana naye. Bwana apewe sifa. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu, kwa sababu kuna watu kasirikia hata watu wao, na sio yeye amefanya ukose, si wao wamefanya usipate. Hata kuchoose wewe, nani alichoose wazazi wake? Hakuna mtu alichagua wazazi wake tazaliwa katika hii nyumba. Hata labda leo hii ukaambia Uhuru Kenyatta au mtu mwingine ulizaliwa, kama I wish ingezaliwa huko. Bwana asifiwe. Maanake akiwa kijana labda kufanya ile matendo kijana angelifanya. Bwana asifiwe. Lakini wewe ulitenda kila kitu msichana anafanya na mvulana anafanya. Bwana asifiwe. Ukiwa huru. Yeye labda hangeweza. Kwa sababu akienda na huko bodyguard. We, si ndivyo? Hata na unataka kuwa mkubwa. Na utafanya kile unataka kuwa ukifuatwa na bodyguard zako. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu angalia. Komesha hasira, uache ghadhabu. Usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Bwana asifiwe kanisa. Usikasirike. Yasema mwisho wake ni kutenda mabaya. Watu kasirika na mwisho wake ni nini? Kitanzi. Anakosana na wazazi, anakosana na ndugu zake. Anaona ni kama ndugu zake wamemalizia mali. Haleluya, Bwana asifiwe. Kila saa unashinda na laumu na lawama. Hakosi kulaumu watu. Hebu leo hii wacheni kulaumu mtu. Bwana asifiwe. Hebu tuacheni kulaumu mtu. Wacha kulaumu rafiki yako, wacha kulaumu wazazi wako. Bwana asifiwe. Leo hii ni wewe na wewe peke yako. Hakuna Gitia wawili. Bwana asifiwe. Niko peke yangu, nikiondoka leo hii hakuna mwingine kama mimi. Labda kutakuja mhubiri mwingine. Bwana asifiwe. Na wewe uko hapa hivi ni hasira ya ile, ni ile. Unaona kule kwetu, unaona wale watu, woi kai, wacha. Bwana asifiwe. Acha kabisa. Bwana asifiwe. Manake ukikasirika mwisho kutenda mabaya. Na nimwambia unajua hasira hasara. Maana watenda mabaya wataharibiwa. Hata huyo anapata hiyo anafanya mambo ya hila, wataharibiwa. Watenda mabaya wataharibiwa. Bali wamngojao Bwana ndio watakaorithi nchi. Nchi hii tuliyoko na nchi hata ya baadaye. Bwana apewe sifa. Na turithi na Kristo Yesu katika ufalme wake. Tutarithi nchi na turithi ile nchi iliyo ya ahadi ambayo Yesu Kristo ni mrithi wa kwanza, kwa sababu ni ndugu yetu, tutarithi pamoja naye. Bwana asifiwe. Lakini kama vile tunaambiwa, acha hasira na usione kama fulani ndio amekuangusha. Hiyo ni njia yako, na ukisha shinda, Bwana asifiwe, nakwambia utashinda na ushinde kweli. Bwana asifiwe. Utashinda na ushinde kweli, na utakaa ukishinda na utarudi nyuma tena. Bwana asifiwe. Mungu na wapende na angazie nuru za uso wake leo na hata milele. Amen and amen.